Hazina ya micro and small enterprise ili tuwapatie hawa wakulima wa chini, mama mboga, bodaboda na wale wengine wadogo, pesa ya serikali bila ya kuitisha interest, bila ya kuuliza security, ili tuinue biashara ya kila mtu kutoka chini kwenda juu, ile tunaita bottom up, ile tunaita bottom bottom bottom. Mnakubali? Na unajua tunataka pia kuondoa madharau. Hii Kenya iko na madharau mingi. Si mumesikia hao watu wa kuzimia walikuwa wanataka kufunga biashara ya bodaboda, ati iko na wakora wengi. Kwani wakora wamekwama kwa bodaboda? Wale waliiba pesa ya KEMSA walikuwa watu ya bodaboda? Si hawa watu ni wakora bure kabisa. Alafu juzi mumesikia hii mtu ya kitendawili ati anasema anataka kufunga biashara ya mtumba. Nyinyi mulisikia? Mulisikia akisema ati anataka kufunga ati kwa sababu wanavaa nguo, ati wanauza nguo ya maiti. Huyo mtu ya kitendawili ni wazimu ama si wazimu jamani? Mimi nauliza wewe mtu ya hapa, mtu ya Kaiti, na kuuliza, iko makosa mtu akifanya biashara ya mtumba? Ni hatia kuvaa mtumba? Ni dhambi kuvaa mtumba? So ndio tunawaambia hii madharau lazima tupunguze. Na ndio nimemwambia mtu ya kitendawili, punguza madharau my friend kidogo. Hata sisi ambao tumelelewa na mtumba, sisi ni Wakenya. Sisi hapana wageni ya mtu, na sisi hapana masquatter, na sisi hapana wakimbizi. Sisi ni Wakenya kama wengine. Ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Na sikizeni, msikubali hao watu watuuzie hii madharau ndogo ndogo hii. Ati oh, kwa sababu umevaa mtumba ati wewe hufai, ati wanakudunisha nini nini. Mimi nataka niwaambie hii madharau tutakomesha mwaka huu. Mimi nataka mniangalie, mimi naitwa William Ruto na mimi nimelelewa na nguo ya mtumba, lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, mimi ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya leo. Nyinyi mnanielewa jameni? Mtakubali hawa watu watuuzie hii mambo ya madharau ndogo ndogo? Sikia wewe mtu ya hapa Chwasini, na unisikie vizuri. Hata kama leo umevaa mtumba, kwa sababu kuna Mungu mbinguni, siku moja utasimama mahali mimi nimesimama. Unanielewa? Na hata wewe usiposimama hapa, mtoto wako atakuja kusimama mahali nimesimama. Waambie hii watu wawache madharau. Ama namna gani? Tuwaambie waache madharau. Na wakizidi tutakutana na hawa kwa debe. Tuone kwa debe kama iko kura imevalishwa mtumba. Kwani kutakuwa kwa debe? Kwani pale kwa debe iko kura ya mtumba? Eh? So tafadhali watu wa Makueni, tunasema tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya kila mtu. Biashara ya kila mtu ipate heshima. Tuinue kila mtu ili tuweze kutembea katika safari ambayo Wakenya wengine hawawachwi nyuma. Ama namna gani? Tumekubaliana? Tumekubaliana vile vile jambo la nne ya kwamba hamtauza mali yenu tena kwenda kulipa gharama hospitali. Gharama yote ya hospitali tumesema italipwa na bima ambayo itasimamiwa na serikali ya Kenya. Kila Mkenya ataenda hospitali, atatibiwa na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu gharama ya hospitali italipwa na bima ya afya ambayo itasimamiwa na serikali ya Kenya. Tunaelewana watu wa Chwasini, watu wa Kaiti, tunakubaliana? Ndio tumekuja hapa tuwaulize, mkubali jameni, tuunde hii serikali pamoja. Si namna hiyo? Na sikizeni, wale tunashindana na wao hawana mpango, hawana sera, hawana ajenda. Mimi nauliza nyinyi, kama hiyo mtu ya kitendawili angekuwa na mpango, si angekutana na mimi pale kwa debate? Alikuja? Mlimuona? Alitoroka ama hakutoroka? Alikimbia ama hakukimbia? Kwa sababu hana mpango na hana sera. Na unajua pale kwa debate huwezi kuja kusema kitendawili, haiwezekani. Nyinyi mnanielewa? Kwani wewe mtu wa unaweza kufikiri unaweza kuja pale kwa debate useme TV? Eh? Tafadhali Please, tafadhali, mimi nawaomba kwa unyenyekevu. Na alitoroka kwa sababu alijua huyo mtu kama angekuja kwa hiyo debate angetoka hapo aende hospitali. Nilikuwa nimempangia kabisa, nilikuwa nimempangia maswali hivi, angetoka hapo akienda hospitali. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu nilikuwa nataka kuja kumuuliza, wewe mtu ya kitendawili, umesumbua hii nchi miaka yote. Umetukuja ukasumbua ile Big Four tulikuwa naye ya kupanga mambo ya chakula, ya kupanga mambo ya ajira. Hiyo Big Four akasambaratisha. Akakuja akatupeleka BBI, akatupeleka mpaka huko Rege. Kufika Rege akaenda pia akaturingia. Ati nobody can stop reggae. Mulisikia? Mulisikia akisema ati nobody can stop reggae? Lakini reggae si ilisimama? Si ilikwama? Ndio mtu ya kitendawili awache uganga, ajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha hiyo mambo yake. Tunaelewana jameni? Nilikuwa nataka kumuuliza, wewe unatuambia mambo ya ufisadi. Wewe kampeni yako inalipwa na watu wa kora wa KEMSA, wale walioibia Wakenya bilioni 15. Alafu mkatudanganya ati sijui wezi wa KEMSA watashikwa baada ya siku 21. Leo ni miaka 3 hawajashikwa, kwa sababu ni marafiki zake, kwa sababu ni watu ya familia yake, kwa sababu ni watu ambaye wanafanya kazi na yeye. Mtu ambaye hawezi kushika wezi, mtu ambaye kampeni yake inalipiwa na wale wakora waliiba pesa ya wananchi, anaweza kupigana na ufisadi? Si ni ukora ya bure? Wakati alisikia niko na maswali ya KEMSA, aliingia kwa msituni akatoroka. Hakuja because I was waiting for him. Nyinyi mnanielewa jameni? Watu wa Makueni, please. Na wauliza, nimekuja hapa kusimama mbele yenu kuwaomba mkubali tutengeneze serikali ambayo itafanya kazi ya Wakenya. Mtakubali tutembee pamoja? Makueni mtakubali? Kaiti mtakubali? Sisi tumekuja jameni kuomba. Na sikizeni. Nimekuja pia kuwaomba mkubali huyu mzee tupeleke nyumbani. Sikia, huyu mtu amesumbua hii nchi miaka nyingi. Si mnajua alisumbua ile Moi mpaka karibu apindue serikali ya Moi. Si alikuja akasumbua Kibaki. Mara anamuuliza carpet, mara anamuuliza choo, mara sijui anamuuliza nini. Ndio huyu amekuja akakoroga Uhuru. Huyu ambaye mimi nilimsaidia mpaka akakuwa president. Mpaka leo Uhuru ajui nani alimsupport, nani hakumsupport. Bei ya unga ndio ile imefika 230. Bei ya mbolea ndio ile imefika karibu 7,000. Amekoroga Uhuru, hajakoroga Uhuru? Ndio huyo amekuja akahangaisha hata Kalonzo. Kalonzo amesaidia huyo mtu miaka karibu 15. Si kweli? Si Kalonzo alisaidia yeye 2013? Si Kalonzo alimsaidia 2017? Imagine kufika 2022 ati anauliza Kalonzo, jina yako ni nani? Unasikia? Hiyo ni ukora ama si ukora? Imagine ati anapeleka Kalonzo kwa interview. Ati wewe huwezi kuwa deputy yangu, enda kwanza ufanye interview. Haya, Kalonzo amefika kwa interview. Jina yako? Kalonzo Musyoka. Wapi kitambulisho? Anatoa Umesoma? Wapi makaratasi ya kusoma? Sasa hiyo ni madharau ama si madharau? Ni madharau ama si madharau? Amezungusha mtu yetu mpaka siku hizi mnaona nywele ya Kalonzo imeisha kwa kichwa kwa sababu ya kuhangaisha na hii mtu. Tafadhali watu wa Ukambani, mnisaidie tupeleke hii mtu nyumbani awache kusumbua watu. Mtakubali tumpeleke nyumbani awache kusumbua sisi, ama mnataka aendelee kutusumbua? Na mimi nishamwambia huyo mtu ya kitendawili, nishamtumia information, nimemwambia mwaka huu hatuwezi kukuruhusu ung'oe reli, hauwezi kupanga maandamano, hauwezi kuleta fujo na huwezi kujiapisha. Tunakumalizia asubuhi wheelbarrow mpaka Bondo. Ama nyinyi mnataka aendelee, mnataka ang'oe reli, mnataka apange maandamano? Aende nyumbani asiende nyumbani? Aende nyumbani asiende nyumbani? Aende akingoja ama aende akiendanga? Harambee! Harambee!
Harambee! Jameni, nimekuja kuombea huyu mrembo wenu anaitwa Terry Mbaika. Nimekuja kuomba kura ya huyu. Mutatupatia? Jameni, mutatupatia huyu Terry Mbaika? Mutatupatia awe mjumbe wa Kaiti, afanye kazi na mimi, afanye kazi na Musalia Mudavadi, afanye kazi na Mutua hapa. Hebu nione kura ya Terry Mbaika, Terry Mbaika, Terry Mbaika. Si ndio? Tunakubaliana jameni? Watu wa Kaiti, watu wa Kaiti, tafadhali nimekuja kuomba kura ya huyu mama wenu. Nimekuja kumwombea kura. Mtampatia? Mtampatia Terry? Si ni mama wa bidii? Si anakazana jameni? Tafadhali mimi nataka niwahakikishie huyu mama nitakuja nimshike mkono, nimpeleke mpaka aelewe matatizo ya hapa Kaiti, tuweze kwenda mbele pamoja. Hebu nione kura ya Terry Mbaika, Terry Mbaika, Terry Mbaika, Terry Mbaika. Wacha nimkaribishe. Aya, aya. Wacha nimkaribishe gavana wetu wa Machakos, Mheshimiwa Alfred Mutua. Wapi nduru ya Alfred Mutua?
Bwana asifiwe. Mwĩai nĩ mavinda onthe nĩmwona mwana ũkwĩtwa Ruto ndeko mwĩtwa.